Ongea na watu wako.
Haya, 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 haya. Wale mnaweza kusonga, mnaweza kusonga. Hatutakaa sana, jua haitawapiga sana. Marsabit hoye! Marsabit hoye! Mimi nasikia mambo ya fire imefika huku. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Marsabit jameni, salamu ya Marsabit. Ala, kumbe mko chonjo, mko chonjo. Bas, wacha nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru kwa kufika na niwashukuru vile mmetutumbuiza na muziki na densi za kitamaduni. Jamii zetu zote 14 hapa Marsabit, nyinyi ni fire, nyinyi ni fire, nyinyi ni fire. Marsabit hoye! Marsabit hoye! Kwa hivyo nawashukuru sana, na mimi nianze kwa kusema ya kwamba mwacha mila ni mtumwa. Mwacha mila ni, kwa hivyo mila yetu ni muhimu, na wahimiza muendelee kuweka mila, kudhibiti mila. Mila ndio itatusaidia tuwe na jamii thabiti. Mila ndio itatusaidia familia zetu tuwe na amani, na watoto wetu tuwafundishe mila zetu, tabia nzuri, ndio kesho sisi wazazi tukiondoka tuache nchi hii mikononi ya watoto wetu wakiwa watu wazima wenye mila nzuri, wenye ustaarabu, ili Kenya isonge mbele. Jameni, ni kweli si kweli? Mtaendelea kudumisha mila yetu, mila zetu kutoka Waturkana, Warendile, Dasana, Burji, Elmolo, sisi zote Rendile, kila jamii hapa tuheshimu mila zetu, moja na Waborana na wote ambao wanaishi hapa Marsabit na Kenya. Tuwe na heshima na tuheshimu tamaduni zetu na mila yetu, tuitumie kujenga familia, kujenga jamii na kujenga taifa letu la Kenya. Jambo la pili, tutumie mila kuleta amani na uwiano wa taifa. Let us use culture to build our country's unity, stability and cohesion. Kwa sababu hakuna mtu aliandika barua akasema Mungu ampatie ile lugha ama ile kabila ambaye amezaliwa. Hiyo ni mambo ya Mungu. Na Mungu anataka sisi tukiwa lugha mbalimbali, kabila mbalimbali, tamaduni mbalimbali, tuishi kwa amani kama watu wa taifa moja. Na wasii jameni, lugha zetu zisikuwe ni chanzo cha tofauti, iwe ni chanzo ya umoja, uwiano na heshima baina ya makabila yote na jamii zetu zote za Marsabit na za Jamhuri ya Kenya. Mimi ninashukuru gavana, ndugu yangu Gavana Mohamud Ali, gavana wa Marsabit, na serikali ya kaunti ya Marsabit kwa sababu wamehakikisha kwamba hafla hii ya Loiyangalani Cultural Festival imekuwa na hadhi ya kitaifa na hadhi ya kimataifa. You have made this cultural festival a national festival and an international festival, kwa sababu tumepata wageni sio tu kutoka hapa Kenya, lakini kutoka sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya na ulimwengu. Na mimi niseme Mheshimiwa Rais William Ruto ndio alikuwa akuje leo kuifunga, lakini akapata kazi nje ya nchi ya kuwakilisha Kenya. Amesafiri, akaniambia nimwakilishe na nimekuleta salamu zake. Pokeeni salamu za Rais William Ruto. Rais William Ruto ni fire si fire?
Rais Ruto ni noma si noma? Ati mnasemaje mambo ya Rais Ruto? Mnasemaje mambo ya Rais Ruto? Ati mnasemaje? Marsabit mnasemaje? Ati mnasema tuta ya William Ruto? Wacha nione wale wanasema tutam, salamu ya rais, salamu ya rais. Bas, nashukuru sana viongozi wa Marsabit, governor, deputy governor na viongozi wale wengine wakiwa wajumbe wetu wote, MCAs wetu, na mimi naona ndugu yangu mbunge wa Laisamis Sako area, Mheshimiwa Lekuton. Huyo Lekuton ni fire si fire? Huyu Lekuton ni fire si fire? Huyu Governor Mohamud ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Lekuton na governor, Lekuton na governor. Bas, niseme ya kweli kwamba wakati rais alikuwa hapa mwaka uliopita, kuna mambo muhimu alisema, mengine yameanza kutekelezwa na yale mengine nikiwa hapa nimehakikisha kwamba yameharakishwa na itatendeka ile ambayo imebaki. Niseme wakati rais alikuwa hapa mwaka uliopita alitangaza ya kwamba ili tuweze kuhifadhi mila za jamii zote za kaunti ya Marsabit, angetaka tujenge makafani ya kitaifa ama National Museum hapa Loiyangalani. Na rais wakati alitoka hapa aliamrisha Wizara ya Turathi ya Kitaifa, National Heritage and Culture, the ministry was instructed to give 50 million shillings ya kujenga museum. Hiyo pesa ilifika, museum inajengwa, gavana ananiambia iko karibu kumalizika Loiyangalani Museum, ili next year hiyo museum rais akifika hapa anakuja kuifungua, ndio tuanze kuitumia, kwa sababu inajengwa tukiwa hapa 50%, 60% imeanza kujengwa. Rais ni fire si fire. Vile vile kuna mambo ambayo mlikuwa mmesema ya hapa Marsabit County, mambo ya stima, mambo ya barabara na mambo ya usalama. Nikiwa hapo kwa usalama, niseme ya kwamba mnajua hapo awali kabla sijakuwa waziri, sijakuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa, na siku ile nilikuwa waziri wa usalama, Marsabit ni kaunti moja ambayo nilikuja hapa safari nyingi sana mambo ya usalama. Tulifanya kazi na gavana wenu na wabunge wenu, tukaongeza kambi za special forces. Nakumbuka huyu Lekuton alinikaza, tukaweka askari kule Kambinye, na kuna kambi nyingi tuliweka katika sub-county zote katika hii Marsabit. Vile vile tukaongeza National Police Service, na vile vile tukaleta mpaka wanajeshi. Na ile shida ilikuwa hapa ya kiusalama tukaidhibiti, lakini najua bado kuna matatizo madogo madogo. Nataka nishukuru vyombo vya usalama, wamejaribu kudhibiti usalama hapa, lakini bado iko mianya kidogo kidogo, na mnasikia wakora bado wanapenya penya na kuleta maafa na madhara kwa wananchi na kuibia wananchi mali yao. Mimi naamrisha vikosi vya usalama katika sehemu hii vikaze zaidi juhudi zao ili hao wahuni na majambazi tuwaangamize. Na mimi nataka niseme ya kwamba hii mambo ya wizi wa mifugo lazima tuikomeshe. We have to stop this problem once and for all. Hatuwezi kuwa katika nchi ya kisasa ambao wananchi wanapokonywa mifugo yao na magaidi. Na mimi najua ya kwamba ile kazi tulikuwa tumeanza kama serikali ya Kenya Kwanza tukiongozwa na Rais William Ruto ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi, mimi nikiwa waziri wake wa usalama, najua tulifanya kazi kubwa sana kule Kerio Valley, na huko Kerio Valley mambo ya ujambazi imekwisha. Tukafanya kazi kule Lamu, mahali Al-Shabaab ilikuwa inasumbua wananchi. Lamu sasa imetulia. Sasa ile shida kidogo kidogo imebaki Ya uwizi wa ng'ombe na ukora. Mimi nataka niwahakikishie rais ametoa amri sisi zote na sana sana Wizara ya Usalama tuhakikishe ya kwamba hiyo shida tumeimaliza, wananchi waishi kwa usalama, kwa utulivu. Na najua kuna mambo tunapaswa tufanye ili kudhibiti zaidi usalama hapa. Moja, katika zile sub-county mnaomba, unajua sub-county ikikuja mahali, DCC anakuja, OCPD anakuja, AP commander anakuja, idara nyingine za serikali zinakuja karibu, hiyo inasaidia katika usalama wa area hii. Mimi najua last year wakati rais alikuja hapa, mlimueleza hapa Laisamis kulikuwa na sub-county mbili ambazo zilikuwa bado hazijatekelezwa. Hapa Marsabit zilikuwa kama sub-county 6 ambazo hazikuwa zimeanzishwa rasmi, na rais already na serikali imeanzisha sub-county mpya ambazo hazikuwa hapo awali. Hapa Laisamis sub-county ya Kor imeanzishwa mwezi ambao umepita kama mwezi mmoja, na Mheshimiwa Lekuton ako hapa. Vile vile sub-county ya Ileret ambayo rais aliamrishwa, DCC amefika kule Ileret. Lakini najua bado kuna sub-county zingine hapa, na mimi nimeambia huyu governor kulingana na vile ameniambia, tutafuatilia na kutekeleza amri ya rais, tulete DCC kwa sub-county zingine mbili, ikule pale ya pande ya Saku na pia kule pande ya Moyale. Iko sub-county mbili, moja ni sub-county ya Sagante Jaldesa na ingine ni sub-county ya Uran. Hizo sub-county mimi naleta DC Thursday next week, nitarudi hapa kuleta hao DC wawili. Tuendelee tusiendelee? Siku ya Alhamisi mimi nitarudi hapa kuleta DC mimi mwenyewe tukiwa na watu ya Ministry of Interior, ili tulete DC wa Jaldesa, iliyo Sagante Jaldesa pamoja na Uran sub-county. Lakini vile vile najua kuna sub-county zingine mnangojea. Iko sub-county ya Karare kule upande wa Saku na iko sub-county ya Karji ambaye ni hapa Laisamis. Mimi naenda kushughulikia, na hivi karibuni tukimalizana na hizo mbili nimesema naleta next week, mimi nitawatafutia hizo sub-county zingine, kwa sababu serikali ingetaka hii mambo ya usalama ifikie karibu na mwananchi. Na unajua DCC anakuja na afisa wa vitambulisho, afisa wa kuandikisha watoto ambao wanazaliwa, wanakuja na TSC director. Na wakati tunaajiri vijana kwa polisi ama jeshi ama forest service ama KWS ama walimu, kila sub-county inapata mgao wao. Every sub-county gets their own allocation. Kwa hivyo the more the sub-counties, the more children will able to employ as national government here in Marsabit. Vile vile najua mambo ya stima, hii sehemu inazalisha stima mingi sana, kwa sababu hii Lake Turkana Wind Power inazalisha umeme megawatt 310, 310 megawatts of power comes from one project here called Lake Turkana Wind Project. Na mimi najua ya kwamba tumeanza kutekeleza amri ambayo rais alitoa wakati alikuwa hapa. Kwanza kabisa alisema tuongeze pesa ya Marsabit County ya stima. Na mimi nikiwa hapa leo nataka nitangaze ya kwamba serikali imetoa bilioni 1, shilingi bilioni 1 ya kuongeza manyumba 6,100 Marsabit County yawekwe stima. Marsabit hoye! Marsabit hoye! Kati ya hiyo pesa 1 billion shillings ya kuweka stima manyumba 6,100, Hii area ya Loiyangalani saa hii tunaweka stima na tumeweka shilingi milioni 142 ya kuunganisha manyumba 508 katika area hii ya Loiyangalani peke yake, na hiyo program inaendelea sasa hivi. Kwa hivyo mambo ya stima tunaendelea kuongeza pesa ambayo tunahitaji ili wananchi wapate stima, kwa sababu hii area yetu inazalisha stima mingi sana hapa katika taifa letu la Kenya. Vile vile mnajua ya kwamba huyu mheshimiwa wa Laisamis, kwa sababu tuko constituency ya Laisamis, amesema ya kwamba kuna mradi ambao ni wa stima ya Mount Kulal, na amesema CDF imetoa 39 million ya kuongeza stima ama kuwasha stima ya Mount Kulal. Nataka nitangaze mheshimiwa, kama CDF imetoa 39 million, national government, Rais Ruto ameniambia nitangaze national government itaongeza 50 million shillings kwa hiyo mradi wa stima ya Mount Kulal ili wananchi wapate stima. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Vile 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 governor amesema Marsabit town bado iko kwa generator. Ni kweli si kweli? Mimi nikiwa hapa kwa niaba ya serikali ya Kenya, nataka niseme ya kwamba tutaondoa generator hapo Marsabit, na nikirudi Thursday mimi nakuja na jibu ya stima ya Marsabit town. Tuunganishe Marsabit town na national grid, tuache maneno ya generator. Kutoka sasa nikirudi Nairobi naenda kutafuta mbinu za kuhakikisha kwamba Marsabit town tumepata pesa ambayo itatusaidia kutoa mambo ya generator pale, tuunganishe na national grid. Katika program ambayo inaendelea mabarabara, gavana ametaja kuna barabara 7 ambazo procurement imechukua muda mrefu sana, na gavana alikuwa ameniambia asubuhi, na mimi nimepigia waziri wa barabara leo tukiwa na gavana, na nimemwamrisha ya kwamba kandarasi ya hizo barabara 7 za hapa Marsabit barua zitoke next week on Monday, na mimi nitarudi hapa Januari, wachana na hii ya Thursday. Mungu akinijalia Januari narudi hapa kuleta contractor wa hizo barabara 7 za Marsabit ambazo nimesema kandarasi ipeanwe from next week. Kwa sababu hiyo kandarasi imechukua muda mrefu, but we have resolved the matter. We have directed the Ministry of Roads and Transport to issue the tender letters by next week, and January I will come personally to bring the contractors for those roads. Lakini tukingojea hiyo contract zipeanwe na contractor akuje next month, Mheshimiwa Lekuton na governor wamenieleza kuna mahali barabara hapa imekatika, barabara ya kuunganisha hapa Serima kuja mpaka Nakuron, Yomo mpaka Loiyangalani. So mimi nimetafuta pesa kidogo ya emergency ya kurekebisha mahali barabara imekatika, na nimeambia Lekuton na governor Jumatatu, Jumanne Nairobi wakuje, nitawatafutia 30 million ya kuunganisha hiyo mahali barabara imekatika, tukingojea lami, tukingojea pesa ya kuweka lami. Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Marsabit hoye! Marsabit hoye! Tuko na program hapa ya kujenga masoko, na mimi najua ya kwamba kuna masoko mmeuliza na imechukua muda. Leo nimeongea tukiwa na governor, nimeongea tena na waziri wa masuala ya manyumba na ujenzi, na nimeagiza ya kwamba ile program ya masoko ya Marsabit ambayo bado haijaanza ianze mara moja.
Kuna soko tumeanza kule Moyale, hiyo inaitwa Biashara Market, hiyo inaendelea kujengwa, iko 70% complete. Lakini hapa rais alisema hapa Loiyangalani tujenge fish market ya Loiyangalani ya 190 million shillings, lakini tangu siku hiyo mpaka saa hii bado haijaanza. Museum imeanza, soko haijaanza. Nimeagiza Wizara ya Ujenzi ihakikishe ya kwamba kabla tuende Christmas wao wamepatiana kandarasi ya soko ya Loiyangalani Fish Market, na wakati nitarudi hapa January, mimi nitakuja kuona kama contractor amefika. Sijui kama tunaelewana watu ya Loiyangalani. Kwa hivyo hiyo imechukua muda, lakini mimi sasa kwa sababu nimejulishwa, nitaiharakisha, nitaisukuma mbio mbio mpaka ikuje haraka, watu wapate soko nzuri hapa Loiyangalani. Vile vile kuna soko tunajenga kule North Horr ambayo iko katika process ya tendering. Kule Laisamis iko soko ingine, na Marsabit Town iko soko ingine, iko katika procurement. Watoto wetu wa Technical Training Institute tunawajengea hostel from January. Technical Training Institute pale Sololo in Moyale, Technical Training Institute ya North Horr, Technical Training Institute ya Laisamis. Tutajengea Technical Training Institute zote na KMTC yetu ya Marsabit Town, watoto watajengewa hostels kuanzia January, na mimi nikirudi January, those are some of the projects nitakuwa naleta contractor. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi najua kuna maneno tunafanya na kuna mengine yanataka kuharakishwa ili yafanywe, kwa sababu wananchi wamengojea kwa muda mrefu. Nataka niseme ya kwamba vile vile iko affordable housing projects ya Moyale, ya Laisamis, ya North Horr na ya kule Saku ambaye pia iko katika pipeline ya kutengenezwa. Kwa hivyo kuna projects nyingi, lakini mimi naona bado mahitaji ya maendeleo hapa Marsabit ni mingi, kwa sababu kwa muda mrefu ile budget ambayo ilikuwa inafika hapa ya national government imekuwa kidogo zaidi. Lakini sasa Marsabit iko katikati ya mipango ya serikali ya Kenya, kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza inataka kuhakikisha sehemu ambazo zilikuwa zimebaki nyuma ndio zinapewa kipaumbele na first priority katika mambo ya maendeleo. Na mimi najua tukiendelea hivyo, wakati wa kuomba kura ikifika huko 2027 tutakuwa tunataja ile projects ambazo hii serikali imefanya katika kila sub county, na mimi sina tashwishi yoyote ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ndio italeta maendeleo mingi kuliko serikali ingine yoyote ile tangu tujipatie uhuru. I am convinced this government will outperform previous governments in terms of bringing developments in Marsabit County and in all the other 47 counties of Kenya. Kwa hivyo mimi nauliza wazee, muwe ndio walinzi wa jamii hapa. Hiyo mambo ya usalama, mambo ya umoja wa jamii mbalimbali, wazee watusaidie kuleta jamii pamoja, kuleta wananchi pamoja, kumaliza uhasama, ndio wananchi waishi kwa amani, serikali ikifanya maendeleo. Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Mimi nitarudi hapa kufungua museum ikikamilika, nitarudi hapa kuona hiyo barabara kama contractor amefika, nitarudi hapa kuleta ma DCC, nitarudi hapa na hiyo mambo yote ambayo nimesema, kwa sababu ahadi ni deni na dawa ya deni na dawa ya deni. Mimi nawasihi tu wananchi tuendelee kuunga mkono serikali. Huyu gavana wetu anafanya second term ambaye ni ya mwisho, lakini tutapangana huko mbele na yeye kwa sababu kazi ni mingi kule Nairobi, ama namna gani? Huyu Mohamud Ali tupangane na yeye. Mimi na Mohamud Ali na Rais Ruto tutafute nafasi huko ya huyu gavana wetu.
Ama namna gani jameni? Wangapi wanasema tupangane na gavana? Ala, ndio hao wengine sasa watafute ile viti ingine ya governor, ya senator, women rep, MP na MCA. Kwa hivyo kwa sababu tunapangana na huyu governor, na sisi, mimi na Rais Ruto, mtatupanga? Mtatupanga? Kwa sababu huyu ako hapo, mtatupanga? Mnasemaje? Ya William Ruto, ya William Ruto, ya William Ruto, ya William Ruto. Wacha nione wale wanasema tutam, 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 tutam.
Bado haijafika huko kwenu? Imefika?
Alafu ngoja DJ, hiyo itakuja baadaye.
Ehe.
Alafu nimesikia hapa kuna conservation group ya hapa Mount Kulal Conservation Group wamepata zawadi ya kimataifa ya UNESCO for Forest Conservation ambayo imetoka kwa UN kule ng'ambo. Wamepewa zawadi ya kimataifa ya dunia. Wapi wale wazee wa mazingira? Chairman na kamati yako mkuje hapa. Hawa wamepata tuzo ya dunia. Hawa wazee ni fire si fire, ni noma si noma. Waendelee wasiendelee?
Mosopal, Mosopal.
MP hapa na MCAs, tupatie hawa wazee zawadi yao.
Mosopal, Mosopal. Kenare nalo sabarebe. Naturunya sanjara raino. Remina yelari ni lengai. Turunya da maingora. Ramad mai bita danganga. Nikiramati ngesiangaba. Maisha kina dedelia. Ayo maendeleo atantai. Tajeri naigerito renjan. Serikali naramat ng'uesi. Risaba nalakiani wase. Nekadol kanjel kokuno. Meutu naibartunye nkadar. Lorkirenda lutu Sambur. Sabana seri. Opisinai naramatieki ng'uesi emunyi. Naramatieki ng'uesi emunyi.